Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 zimeelekeza kufanyika kwa makongamano ya vijana ili kuwajengea uwezo, kutambua fursa zilizopo, lakini pia waijue historia ya nchi yao, wajue falsafa ya Mwenge wa Uhuru ili waweze kujitambua, lakini pia waendelee kuitetea nchi yao kwa wivu mkubwa sana. Katika kulitekeleza hilo, na nimepokea taarifa kama jinsi ambavyo nimesema, wilaya ya Muheza imetendea haki kongamano la vijana sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, kazi kubwa sana ambayo mmeifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema haya, sisi tunawatakia kila la heri katika yote ambayo mmeyafanya, na tunaamini kwamba mtaenda kuyatekeleza kwa vitendo. Na sasa nitamke rasmi kwamba Mwenge wa Uhuru umeridhika kwa kazi ambayo mmeifanya kwenye kongamano la vijana. Lakini pia nichukue fursa hii kusema kwamba kongamano la vijana katika Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya yetu hii ya Muheza tumelihitimisha rasmi, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Sasa binadamu yeyote yule anakuwa na maono, yaani ana mambo ambayo anampitia kwenye akili yake kwamba anasema mimi natamani jambo hili au kitu fulani kiwe katika mtazamo huu. Kwa hiyo waasisi wetu hawa walikuwa na maono makubwa kwa taifa letu. Waliliangalia taifa la Tanzania sio kama mali yao binafsi, waliangalia taifa la Tanzania kwa kulipigia picha la miaka ijayo pindi ambapo hao watakuwa hawapo. Ni kujifunza juu ya uzalendo. Mambo haya yatasaidia kwenu vijana, kwanza kujua hali waliokuwa nayo waasisi wetu kama wanamapinduzi wa taifa, lakini nyie vijana muweze kuhamasika na kujitolea kama ambavyo walifanya wao walipokuwa katika maisha, katika umri wao wa ujana. Lakini Mwalimu alikuwa na fikra, ndio maana ile bwawa kuona la Mwalimu Nyerere kule Rufiji limeitwa Mwalimu Nyerere Hydroelectric nini ile power kule kuzalishwa umeme. Lakini tayari wakati wa Mwalimu kulikuwa na Kidatu, Mtera, Kihansi na baadaye akaanzisha shirika hili la TANESCO.
Kwa hiyo wanaofanya kazi kwenye haya maeneo ni nani kama sio vijana jamani? Si mmeona? Kuna wenzetu nchi mbalimbali hivi tulivyo navyo sisi wao hawana. Sasa ni kujitahidi ili kundi ambalo naliona hapa, labda kesho kesho kutwa, kabla sijaendelea ndani zaidi, nikute kwamba napata matoa wasiopungua labda 20 kutoka kwenye hili kundi, kwa sababu sio wengi watakaoitikia mwito huu.